Sehemu ya pili ya 10 Commandments of Phlebotomy, yani amri 10 za phlebotomy, tutaangalia amri ya pili. Amri ya pili ya phlebotomy kwa phlebotomist yoyote, amri hii inasema, thou shalt identify thy patients. Au kuna mwingine anaweza kasema thou shalt identify thy patients, yani utapaswa kumtambua mgonjwa wako, kumidentify. Hapa tusikilizane vizuri. Hakuna kosa kubwa la phlebotomy kama ambalo linaweza kupelekea kuchanganya majibu ya wagonjwa. Haya mengi yanatokea sana kwa makosa ya labeling ya sampuli, yani proper sample labeling. Lakini kuna kujaza ipasavyo fomu ya maombi ya kipimo, yani patient test request form. Lakini saa nyingine pia kusahau kabisa kulebo ukiamini utakumbuka, na changamoto za namna hiyo. Yani kama vile inawezekana saa nyingine unaweza kukuta mgonjwa akaja ukamtajia jina lake moja kwa moja, yeye akakwambia ndio mimi, kumbe sio yeye, yuko kwenye tension za aina mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umechanganya identity ya mgonjwa. Kuepuka haya, hakikisha kwenye hatua zote unapokuwa na mgonjwa, yeye mgonjwa ndio ataje jina lake lote mwenyewe badala wewe kumtajia. Mfano, unataka kujaza taarifa zake, mwambie ataje anaitwa nani, hata kama unamfahamu. Vivyo hivyo, ukiwa unarudisha majibu ya mgonjwa, muulize kwa ukarimu, tafadhali unasubiri majibu ya maabara? Akijibu ndiyo, muulize, unaweza kunitajia majina yako yote? Akiwa anataja, wewe hakiki, ili usimpe majibu ambayo sio ya kwake. Hakiki kama jina analolitaja ndio jina ambalo una majibu yake pale. Bila hivyo utakuwa unachanganya, kwa sababu wagonjwa wanaweza wakawa na tension tofauti tofauti. Hii ni kutokana na ukweli kuwa watu wanakuwa na tension tofauti tofauti wanapokuwa kwenye vipimo. Mtu anaweza kukubali jina hata sio lake, lakini pia unakuta mwingine ameshachoka kusubiri, anaweza kufanya bora liende tu. Kuwa makini sana, yeye ndiye atamke jina lake mwenyewe. Wewe kazi yako ni kuhakiki na usijifanye unamfahamu sana mtu anapokuja phlebotomy kwako, hata kama ni mtu maarufu. Kuna wengine hawapendi kuonekana huko. Wewe toa huduma kwa ukarimu na kwa usawa kwa wateja wako wote bila kupoteza utambuzi wao, yaani identity yao usiipoteze. Hata kama sampuli zikichanganywa, usiweze kupoteza identity ya wagonjwa wako. Hiyo ni kitu cha msingi sana kuhakikisha kwamba unamtambua mgonjwa wako, unaweka identity ya mgonjwa wako na usije ukazichanganya, ukachanganya majibu ya huyu ukampa majibu mtu mwingine. Kwa hiyo tunaanzia pale kuhakikisha kwamba kila hatua ambayo mgonjwa anatakiwa kutambuliwa kwa jina lake, yeye ndio ataje anaitwa nani, alafu kazi yako wewe ni kuhakiki kwenye dokumenti ulizonazo. Kwa hiyo hiyo ni amri ya pili ya phlebotomy. Kwa hiyo wale wataalamu wa kukusanya damu, hakikisha una utambuzi mzuri sana kwa mgonjwa wako. Hiyo ni sehemu ya pili. Basi tusikose sehemu ya tatu ili tuweze kujifunza zaidi kuhusu amri ya tatu ya phlebotomy. Mimi naitwa SaniRU BIA Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba. Tukutane huko.